Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya jambo tunalofundishwa na dini yetu ya Kiislamu ni ustaarabu. Muislamu anatakiwa awe mstaarabu, aonekane mbele za jamii kwamba yeye yuko tofauti na watu wengine. Katika moja ya ustaarabu tunaofundishwa ni maisha yetu haya tunayoishi duniani, sio ya kidini tu, hata maisha yetu tunayoingiliana baina yetu sisi na wanadamu wenzetu, Uislamu unatufundisha. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, idha sta'dhana ahadukum thalatha, atakapobisha atakapogonga mmoja wenu mara tatu. Mtu ameenda katika nyumba amegonga mara kwanza, mara pili, mara tatu, falam yuadhin la, mtu huyu akawa hakujibiwa, hakuitikiwa, faliyarja, basi mtu huyu arudi zake. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyotanguliza kusema, Uislamu ni dini ya ustaarabu, ni dini inayomfundisha mtu namna ya kuishi. Sasa mtu umekwenda katika nyumba ya watu, umegonga mara ya kwanza, hodi hodi hodi, assalamu alaikum, mara ya pili hodi hodi hodi, assalamu alaikum, mara ya tatu hodi hodi hodi, assalamu alaikum, huitikiwi, rudi zako, kwa sababu hujui watu wamepumzika, hujui watu wametoka, hujui watu wako katika hali gani humo ndani, ndio maana hawawezi kukuitikia. Kwa hivyo kinachotakiwa urudi zako, usiendelee kulazimisha kutaka kuingia katika sehemu hiyo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe yale tusiyoyajua, na Allah atujalie katika wenye kuyafanyia kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.